Namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, na wakati huo umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo. Nasema asante sana, asante sana. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Katika mafundisho ya Kristo tunamfundisha mtu na kumuonyesha jinsi ambavyo yeye amefanana na Kristo kwa kuwa amezaliwa mara ya pili. Mafundisho mengi yanayozunguka yanamchukulia mtu aliyezaliwa mara ya pili kana kwamba bado anafanana na Adamu, na ndio maana yanasisitiza sheria na amri kumi na torati na tabia za mwilini. Lakini huku katika mafundisho ya Kristo tunasema kwamba wewe umezaliwa mara ya pili, kwa hiyo tunakufundisha baada ya kuzaliwa mara ya pili kwamba wewe umefanana na Kristo, na hivyo unatakiwa uenendeje kama mtu ambaye anafanana na Kristo. Kwa hiyo utakuta kuna tofauti. Kwa hiyo nipe siku tatu mfululizo za kusikiliza, na ndio naamini kabisa siku tatu zinatosha na zinamruhusu Roho Mtakatifu afanye mabadiliko ndani mwako, ili utaji ambao umekuwa ndani ya moyo wako ama juu ya moyo wako kwa sababu ya kufundishwa katika sheria uweze kuondoka, ili uweze kuona kile ambacho Kristo alikifanya kwa niaba yako na uweze kuenenda kama vile ambavyo Mungu anataka. Kumbuka, Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli, na ni mafundisho ya Kristo, yani neema na kweli, ndio atakuwezesha wewe kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi, kwa ajili ya timu yangu pia. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka tu unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, basi waombee sana Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanauliza partner ni nani? Partner ni mtu yoyote ambaye ameamua kujitoa na kusema kwamba kila mwezi nitatoa kiasi fulani cha fedha. Sio lazima tutangazie, yani kwa ndani ya moyo wake anaamua kila mwezi kwamba atatoa kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kusupport Injili. Ukitupigia simu ukatuambia, tunafurahi zaidi, lakini sio lazima utupigie simu kutuambia. Na swali lingine la pili ambalo nimekuwa nikiulizwa ni kwamba kiasi gani basi partner anatakiwa aanze nacho. Unaanza na kiasi chochote. Na kumbuka mimi toa yangu ya kwanza baada ya kupitia changamoto ya uchumi ilikuwa ni shilingi 500. Mimi na familia yangu tulipotoa shilingi 500 tuliona tuko matawi ya juu. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2009. Kwa hiyo rafiki, kiasi chochote unaweza ukaanza nacho. Kwa hiyo hebu fanya maamuzi ya kuwa partner kama hujawa partner, ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na injili ya Kristo. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee, tupige hatua, tuendelee na somo letu. Kumbuka tunasimamia katika Mathayo mlango ule wa 12 na mstari ule wa 34b. Mstari ule wa 34b. Bwana Yesu anasema kwa maana ama maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa lugha nyingine ni kwamba kile ambacho kimegubika na kujaa katika moyo wako ndo kitu ambacho utakizungumza. Na kama unakumbuka nilikwambia kwamba kwa mfano kama umeangalia labda taarifa habari na umekuta kuna tukio kubwa limetokea katika nchi na umeliangalia na vyombo vyote vya habari vinazungumza hilo na hata labda magazeti yameandika kuhusu hilo, uwezekano ni mkubwa sana kama umetumia muda mwingi kusikiliza na kuangalia, utakapokutana na mtu yeyote na utakapokwenda mahali popote ukianza kuzungumza lazima utazungumza hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu hizo taarifa ulizozisikia na kuziangalia ndizo ambazo zimejaa moyo wako kwa wakati huo. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo Bwana Yesu anaposema kwamba maana kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake ndicho anachomaanisha. Sasa nikakwambia kwamba tukafunga safari tukaenda kwenye Mwanzo mlango wa kwanza, na nikakuonyesha kwamba sisi tumeumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Lakini kabla ya kwenda kule nikumbushe kitu ambacho nilikuwa nimejaribu kukuonyesha. Nijaribu kuonyesha kwamba kuna uhusiano kati ya kinywa chako na moyo wako, kama unakumbuka. Na nikakwambia kila mara utakapofungua mdomo wako kuzungumza, kama kile kinachotoka katika kinywa chako kinakubaliana na kile kilicho katika moyo wako, maana yake ni kwamba hilo jambo utakuwa unaachilia nguvu ya kuumba. Na ndio maana Bwana Yesu akasema kwamba kila neno lisilo maana wanadamu watakapolisema watalitolea hesabu siku ya hukumu. Hiyo ni Mathayo 12:36. Na nikakwambia neno ambalo anasema neno ambalo halina maana, maana yake ni kwamba neno ambalo kwa Kiingereza wanasema ni non-operative word, kwamba ni neno ambalo halina nguvu ya kutenda. Na neno ambalo halina nguvu ya kutenda ni lile neno ambalo limezungumzwa kwa katika kinywa lakini halikubaliani na kilicho katika moyo. Okay. Ngoja nikupe mfano. Mfano ni huu. Ama tufanye hivi. Twende kwenye, tulisoma Warumi. Nataka twende kwenye Warumi tena. Si narudia rudia hivi vitu ili tuweze kuelewana, kwa sababu hatuna haja ya kupeana mistari mingi alafu mwisho wa siku unakuwa hujaelewa kitu ama hujapata kitu cha kuweza kutumia. Kwa hiyo nataka tuweke msingi mzuri kabisa tuzungumze ili tuweze kuelewana. Warumi 10, nitaanza tena ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Paulo anasema hivi, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi. Kwa hiyo anasema haki ya imani inazungumza. Anasema usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini anenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tunalolihubiri. Kwa hiyo anasema hili neno la imani liko katika kinywa chako na liko katika moyo wako. Kwa lugha nyingine, kama neno lililoko katika kinywa chako linafanana na kukubaliana na neno lililoko katika moyo wako, maana yake ni kwamba utapata wokovu, utapata uponyaji, utapata kufunguliwa, utapata hicho unachokihitaji. Tunakwenda sawa sawa rafiki, kwamba ni lazima neno lililoko katika kinywa chako liwe linakubaliana na neno ambalo liko katika moyo wako. Na njia nyepesi ya kusababisha neno lililoko katika kinywa chako likubaliane na neno lililoko katika moyo wako ni kuhakikisha kwamba neno hilo unalolitaka, kama ni, okay, niseme hivi. Let's say kama una changamoto ya uponyaji, unahitaji uponyaji, afya imesumbua, ili neno linalotoka katika kinywa chako likubaliane na neno lililoko ndani ya moyo wako, ni muhimu moyo wako ukajaza ndani ya moyo wako neno la Mungu linalozungumzia uponyaji, linalothibitisha na kuonyesha kwamba tayari wewe ulikwisha kupona. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Ngoja niende taratibu tuweze kuelewana. Chukulia mtu anaumwa, labda amekwenda hospitali, wamempima, aidha wamemwambia ana kisukari, ama wamemwambia figo zinafeli, ama wamemwambia ana kansa, ama wamemwambia moyo umepanuka na kadhalika. Na huyu mtu ni Mkristo mpendwa, na huyu ndugu anataka kutumia neno la Mungu kubadilisha mazingira yake. Kwa lugha nyingine, anataka kubadilisha hiyo hali ya kuumwa aingie katika afya. Tunakwenda sawa sawa? Now neno linasema wazi, kwa mfano mstari ambao umezoeleka, Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 24b anasema, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mliponywa, ama kwa kupigwa kwa Yesu Kristo tuliponywa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa sababu ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo pale msalabani, kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, basi maana yake ni kwamba kila mtu amekwisha kuponywa ugonjwa alionao. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wewe na mimi mbele ya macho ya Mungu sisi ni wazima, buheri wa afya, tumejaa afya tele, afya tele. Tuko sawa sawa? Sasa swali linakuja ni moja. Je, kwenye moyo wako, maana yake kuamini, imani inatenda kazi katika moyo. Tunakwenda sawa? Na hii imani ama kukuamini kunaachiliwa kwa kusema. Tuko sawa? Sasa kuamini sio kitu kigumu sana. Kuamini maana yake ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Maana yake ni kushawishika kabisa na kile ambacho Mungu amesema. Ndio maana ya kuamini, ndio lugha nyepesi. Kuamini ni kushawishika kabisa, ni kukubaliana kabisa na kile ambacho Mungu amesema. Sasa tuiangalie katika engo mbili, maana tunajifunza hapa ili tuweze kuona matokeo ambayo Bwana Yesu anayazungumza. Kwa hiyo chukulia tunaye mtu A. Maana nimekuwa nikitumiaga majina, jamaa moja akasema huyu mwalimu naye kila akitaja jina la mfano tu lazima ataje jina langu, alafu ananihusisha na mambo ya ajabu ajabu tu. Kwa hiyo acha niseme mtu A, tuchukulie Mr. A ama ndugu A. Kwa hiyo tunaye ndugu A, yeye anaumwa, labda ana sukari, ama ana kansa, ama figo zinafeli, ama moyo umekuwa mkubwa. Na kwa maana hiyo sasa anaambiwa kwamba hii haina dawa. Sana sana utaishi kwa madawa hivi, na labda twende mbali zaidi, ameambiwa kwamba ana miezi, I don't know, miezi 6 ya kuishi. Baada ya hapo atakuwa amekufa. Okay. Ni dhahiri hiyo taarifa aliyopata itakuwa imeingiza hofu ndani ya moyo wake. Hiyo taarifa itakuwa imeingiza sintofahamu ndani ya moyo wake. Tunakwenda sawa sawa. Sasa hiyo ni taarifa aliyoipata kutoka kwa daktari. Swali linakuja, okay, taarifa ya Mungu inasemaje? Tunakwenda sawa rafiki? Taarifa ya Mungu inasema nini? Sasa tuende na kupeleka taratibu. Tuko kwenye Warumi 10, kumbuka. Kwenye Warumi 10, angalia ule mstari wa 16. Anasema hivi, lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Sasa natafuta lugha nzuri kwa tafsiri ipi? Nikusomea kwenye Biblia ya Kiingereza, anasema New King James Version. Anasema but they have not all obeyed the gospel. Anasema sio wote walioitii ile habari njema. Anasema for Isaiah says, kwa maana Isaya anasema, Lord who has believed our report, kwamba Bwana ni nani aliyeamini ripoti yetu? Najua neno ripoti ama taarifa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba huyu ndugu anakwenda anasoma kwenye Biblia. Anaposoma anakuta labda amekwenda ameambiwa sasa, kumbuka ameambiwa atakufa, lakini pia ameambiwa kwamba ana hilo tatizo, kwamba ana hiyo kansa. Kwa hiyo labda anasoma anapita kutafuta sasa nifanyeje. Alafu inatokea labda amekwenda kwenye Zaburi, chukulie Zaburi ya 118 labda, Zaburi ya 118, alafu akafika kwenye mstari kama wa 17. Alafu anakutana na neno linasema hivi, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba ripoti ya Mungu inasema kwamba huyu ndugu hatakufa bali ataishi ili asimulie matendo makuu ya Bwana au matendo ya Bwana. Kwa swali, hospitali wamemwambia ana miezi 6, baada ya miezi 6 atakufa, ama ndani ya miezi 6 atakuwa amekufa. Hiyo ni ripoti ya daktari, ripoti ya hospitali. Ripoti ya Mungu inasema kwamba hatakufa bali ataishi ili asimulie matendo makuu ya Mungu. Ripoti ipi huyu ndugu anatakiwa akubaliane nayo? Hilo likae, niliache linaning'inia hivyo. Alafu anaendelea kusoma. Anavyoendelea kusoma anakuja kwenye Petro wa kwanza, alafu mlango wa pili, alafu mstari wa 24. Anakuta neno linasema hivi, yeye mwenyewe, yani Kristo, alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo anakuja anakuta kwamba ripoti ya daktari inasema kwamba una kansa, una kisukari, figo zimefeli, moyo umepanuka, na kweli ukiangalia mwili wako unaona dalili zote za huo ugonjwa unazo. Kwa hiyo ni ripoti ya hospitali. Ripoti ya Mungu inasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe uliponywa. Kwa hiyo tayari utakuta kwamba hospitali wanasema kwamba utakufa baada ya miezi 6, lakini neno la Mungu linasema kwamba hautakufa bali utaishi usimulie matendo makuu ya Mungu. Hospitali wanasema kwamba wewe una kansa, una kisukari, una figo zimefeli na moyo sio umepanuka. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, kwa hiyo wewe ni mwenye afya. Sasa swali linakuja, anasema sio wote walioitii ile habari njema. Sasa unakubaliana na ripoti ipi? Sasa tuende kwenye swala la moyo na kinywa sasa. Kwa hiyo inawezekana wakati nasoma haya mambo kwa mara ya kwanza, ni macho yangu yameona, akili yangu imeona, lakini ndani ya moyo wangu hilo neno halipo. Hilo neno la kwamba sitakufa bali nitaishi nisimulie matendo ya Mungu ama matendo makuu ya Mungu, na kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, hilo neno haliko kwa wingi. Neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Hilo neno halijajaa ndani ya moyo wangu. Na badala yake kilichoko ndani ya moyo wangu ni kwamba nimeambiwa nina hiyo kansa, nimeambiwa sijui nina kisukari, nimeambiwa figo zimefeli, na kwamba ndani ya miezi 6, baada ya miezi 6 nakufa, ama miezi 6 kutoka sasa nitakufa. Ndio kilichojaa ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikianza kufungua mdomo na kufanya ukiri, Nataka kubadilisha, nikaanza kusema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona na sitakufa bali nitaishi nisimulie matendo makuu ya Mungu, hauwezi ukapata matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kinachotoka katika kinywa chako sicho kilichoko ndani ya moyo wako. Kwa lugha nyingine, ndani ya moyo wako umeshakubaliana na nguvu ya kifo. Na kwa maana ukifungua mdomo, ukizungumza, ukafanya ukiri, nguvu unayoiachilia unaachilia ni nguvu ya mauti. Ndio maana umesikia habari ya mtu anaumwa, mnakwenda mnazungumza naye, naye anazungumzia jinsi ambavyo Mungu ni mzuri, jinsi ambavyo Mungu ni mkuu, na kwamba anaamini anapona, na kwamba kweli anamshangilia Bwana Yesu. Alafu kesho asubuhi unaambiwa amekufa. Alafu wote mnachanganyikiwa, inakuwaje huyu ndugu amekufa wakati alikuwa anazungumza anaaminia uzima kabisa? Ukweli ni kwamba kilichokuwa kinatoka mdomoni mwake kilikuwa kinatoka kwenye akili yake zaidi badala ya kutoka ndani ya moyo wake. Kwamba taarifa iliyoko ndani ya moyo wake ilikuwa ni tofauti na taarifa iliyoko katika mdomo wake. Neno linalotoka katika kinywa chake lilikuwa ni tofauti na neno lililoko katika moyo wake. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa afanye nini? Ndio maana Yesu anasema kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Sasa angalia, twende tukutane kwenye Mathayo. Utamuelewa tu Bwana Yesu anamaanisha nini. Mathayo 12. Angalia ule mstari wa 34 tena. Alafu sikiliza hii. Bwana Yesu anawaambia Mafarisayo, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo anawashangaa, anasema ninyi ni wabaya, ninyi ni waovu, alafu mnajaribu kuzungumza kitu kilicho chema. Kwa lugha nyingine, mnachokizungumza na midomo yenu sicho kilichoko ndani ya mioyo yenu. Okay, ngoja nigeuze hii sentence nilete kwenye mfano wetu. Bwana Yesu angesema hivi, enyi msioamini, ama ewe uliyeamini kwamba utakufa, ewe uliyeamini ripoti ya daktari kuwa utakufa, wawezaje kunena uzima na afya ikiwa ndani ya moyo wako umeshakubali utakufa? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Tunakwenda sawa? Kwa anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu siku ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa hiyo maana yake ni ulichotakiwa kufanya, kitu cha kwanza ulitakiwa unapoanza kufanya ukiri wa kwanza, unapoanza kuzungumza kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, maana yake ni kwamba unajaribu kubadilisha kilichojaa ndani ya moyo wako kuhusiana na hilo eneo. Kumbuka kilichokuwa kimejaa ndani ya moyo wa huyu ndugu Mr. A ni kwamba ana ugonjwa na atakufa ndani ya miezi 6. Kwa hiyo unavyoanza kusoma neno, unavyoanza kukiri neno la Mungu, maana yake ni kwamba unaondoa hizo taarifa mbovu ndani ya moyo wako na kuingiza taarifa zinazokubaliana na neno la Mungu. Tuko sawa? Sasa nataka nikupe picha nyingine. Chukulia moyo wako ni ndoo ya maji. Ukiwa na ndoo imejaa maji machafu, alafu ukaichukua hii ndoo iliyojaa maji machafu ukaipeleka kwenye bomba lenye maji safi, alafu ukaanza kufungulia maji yaingie kwenye hii ndoo iliyojaa maji machafu, tunafahamu ndoo itakapojaa maji yataanza kumwagika, na kitakachotokea ni kwamba maji machafu yatakuwa yanamwagika, maji masafi yanaingia, maji machafu yanamwagika, maji masafi yanaingia, maji machafu yanamwagika, maji masafi yanaingia, maji machafu yanamwagika, maji masafi yanaingia. Na kwa maana hiyo, baada ya muda utafika kwamba utakuwa umebakiwa na maji masafi tu. Kwa hiyo ninapoanza kufanya ukiri sawa sawa na kile ambacho Mungu amesema, ninapoanza kusema sawa sawa na Mungu alivyosema kuhusiana na afya yangu, mwanzo ninavyoanza maana yake ni kwamba najaribu kuingiza neno la Mungu ambalo ni maji safi ndani ya moyo wangu ambao ni ndoo, ambako ndani ya moyo wangu kumejaa taarifa za mauti na taarifa za ugonjwa. Kwa hiyo neno linavyoingia, itafika mahali moyo wangu utaanza kujaa. Ukijaa, maana yake ni kwamba taarifa mbovu, taarifa za mauti, taarifa za magonjwa zitaanza kutolewa, na taarifa za neno la Mungu linalokubaliana na kile ambacho Mungu amesema, linalokubaliana na afya na uzima, itaanza kujaa ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nitafika mahali nikifungua mdomo nitakachosema itakuwa inatoka sasa nguvu iliyojaa uzima na afya, na hiyo ndio inaanza kuumba sasa na kuleta uzima na afya. Sasa swala ni kwamba inategemeana moyo wako umejaa taarifa mbovu kwa kiasi gani. Unanielewa rafiki? Inawezekana kwa muda mrefu umejazwa maneno ambayo yako kinyume na kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo unahitaji kufanya bidii zaidi katika kufanya ukiri ili kubadilisha hiyo hali. Na itakapofika mahali Zile taarifa mbovu, taarifa za mauti, taarifa za ugonjwa zimeondoka, na kilichojaa sasa ni neno la Mungu ndani mwako. Utakapofungua kinywa na kuzungumza hilo neno utakalolizungumza, utakaposema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona mimi ni mzima, hivyo kansa katika jina la Yesu Kristo na kuamuru toka katika ukisema hivyo kansa inaondoka. Kwa sababu neno linalotoka sasa hivi linatoka lina nguvu ya Mungu, lina nguvu ya kuharibu, lakini wakati huo lina nguvu ya kuumba. Sijui kama unaona mchakato unavyokwenda. Ndio maana Paulo anasema kwamba usiseme ni nani atapanda mbinguni kwenda kumshusha Kristo chini aje akuombea upone, wala usiseme ni nani atakwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu aje akuombea upone. Anasema lile neno linatakiwa liwepo katika kinywa chako na katika moyo wako. Kwa lugha nyingine, lazima hicho unachokisema katika mdomo wako kiwe kinakubaliana na kile kilicho katika moyo wako. Na kumbuka, sehemu ya muhimu inaachilia nguvu ya imani, force ya imani ni katika moyo wako. Na kwa maana hiyo sasa lazima uhakikishe kwamba kwenye moyo unaondoa taarifa zisizo sahihi, taarifa ambazo zinapingana na kile unachokitaka, na uanze kuingiza taarifa sahihi. Na hizo taarifa sahihi unazipata kutoka katika neno la Mungu. Unanipata hapo rafiki? Ndio maana anasema maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Hicho ndicho ambacho anakizungumza. Na ndio maana rafiki nikakutengenezea kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Nguvu ya Ukiri sio tu kwamba nimekufundisha namna ya maneno yanayofanya kazi, lakini pia nimekuwekea na sample, nimekuwekea na mifano ya ukiri ambazo unaweza ukazitumia. Kiri ambazo ukizitumia unaanza kubadilisha maisha yako. Kumbuka haukiri mara moja tu. Si ndio maana hichi kitabu tumekiandika. Ndani ya humu kitabu na kufundisha namna ya wewe kushirikiana na Roho Mtakatifu pamoja na malaika ili kuleta matokeo unayoyataka, lakini kupitia maneno yako, na wakati huo kutumia maneno yako ili kuweza kufanya nini? Kupinga na kuharibu na kuzuia kazi za ibilisi, wachawi, mapepo, majini na kadhalika. Na hiyo unafanywa na wewe. Usitegemee muujiza kwamba utaenda utalamba chumvi maisha yabadilike. Ukilamba chumvi utapata madini tu ya iodine. Lakini maisha yanabadilika kwa kupitia maneno yako. Ndio maana ni muhimu kwa wewe Mkristo, hakikisha kwamba umepata kitabu hichi Nguvu ya Ukiri. Hakikisha umepata nakala, ni muhimu, itakusaidia. Vinginevyo maisha yako hata kaya yabadilike. Asikudanganye mtu, hayabadiliki kwa kuombewa. Utaombewa utapata ahueni ya muda, lakini ukiendelea kuzungumza vibaya utapata matokeo yale yale. Unanielewa ninachokizungumza rafiki? Na hatua ya kwanza kabisa katika kubadilisha maisha yako rafiki ni kumkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako au Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Na unamkaribishaje? Kwa kutumia maneno yako. Sijui kama unaona maneno yako ndo yana uwezo wa kukupa uzima ama maneno yako kusababisha uende jehanamu. Na leo hii kama unanisikiliza hauna Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unaelekea jehanamu. Na mimi nataka upate uzima wa milele. Kwa kufanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini ulikufa ukafufuka kwa ajili yangu. Na kwa sababu hiyo leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana. Katika namba 0.